Nikiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ndani ya miaka 5 mfululizo katika ofisi yake. Rais, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Lakini nimshukuru makamu wa rais kwa kazi kubwa anayofanya kumsaidia rais. Nimshukuru waziri mkuu kwa kazi kubwa anayofanya shughuli ya kusimamia shughuli zote za kiserikali, na niwashukuru viongozi wenzangu wote katika maeneo mbalimbali. Lakini kwa muktadha wa shughuli ya leo, nimshukuru sana pacha wangu Mama Joyce, Professor Joyce Ndalichako, waziri wa elimu, na viongozi wote wa elimu. Lakini binafsi niomba niwashukuru manaibu wangu Waziri Kandege pamoja na wenzake Waitara, na niwapongeze sana kwa sababu kula zao wajumbe zimetosha. Niwapongeze sana. Lakini kushukuru sana Katibu Mkuu Injinia Joseph Nyamuhanga na wasaidizi wako wote, manaibu katibu mkuu, na wapongeze. Kwa kweli mmekuwa ninyi wapiganaji wazuri, mmekuwa wasikivu, mnaenda na mchaka mchaka huu mpya wa TAMISEMI. Hongereni sana kwa hii kazi kubwa. Ndugu zangu, nimewaita hapa leo katika siku maalum ambayo nimeamua kuiasisi, inaitwa TAMISEMI Day. Siku hii nimeamua iitwe kwa jina la TAMISEMI Day, lakini ndani yake ikibeba siku tatu mfululizo. Siku ya kwanza ikiwa siku ya afya ambayo tuliifanya jana tarehe 3 mwezi wa 8 2020. Siku ya pili ikiwa siku ya elimu ambayo tunaifanya leo tarehe 4 mwezi wa 8, na siku ya tatu itakuwa ni siku ya tarehe 5 ambayo itahusisha miundombinu yote iliyofanywa na kusimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI. Leo hii tuko katika siku ya elimu. Na kwa nini siku hizi? Siku hizi naomba nimshukuru sana Katibu Mkuu. Niliamua, ilikuwa kama ni ndoto zangu kwamba kwa kazi kubwa ya TAMISEMI ambaye imepewa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 145 na ibara ya 146 imesimika ofisi ya TAMISEMI. Na hii ndio maana siku zote inaitwa ofisi ya wananchi. Nikaona kwa kazi kubwa hasa kwa serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa mema na makubwa aliyoyafanya ndani ya miaka 5, nikaona ni lazima tutenge siku maalum. Wizara hii ya wananchi, lazima wananchi wapate mrejesho wa kazi kubwa ambayo maono mapana sana ya Dr. John Pombe Magufuli yeye mwenyewe ambaye alitumwa na wananchi tarehe 25 mwezi wa 10 2015 kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwahudumia Watanzania wake, lakini lazima wapate mrejesho nini rais amewafanyia ndani ya miaka 5. Mrejesho huo wa kwanza jana tulitoa katika sekta ya afya ambayo Mheshimiwa Rais alitamalaki kwa Watanzania kuwahudumia kwa nguvu kubwa sana. Leo hii nimeona ni vyema tupate mrejesho katika sekta ya elimu. Ndugu zangu wa Tanzania na wana Dodoma na wana Singida kwa ujumla wenu, Mheshimiwa Rais ni rais mwenye maono mapana sana. Ni rais ambaye amekuja kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Rais alipoichukua nchi hii alituagiza, dadangu Profesa Joyce Ndalichako akiwa waziri wa elimu, kazi yake ni kusimamia sera, kutoa sera na kuisimamia sera inatekelezwa vipi, miongozo mbalimbali na taratibu katika sekta ya elimu, lakini vile akisimamia utoaji wa elimu katika vyuo vikuu vyote na vyuo vingine vya kati, hivi vyuo vya ualimu na vyuo mbalimbali, na mimi nikipewa jukumu la utekelezaji wa sera. Kwa hiyo dadangu Ndalichako kazi yake anatoa sera, mimi kazi yangu ni kutekeleza sera. Katika utekelezaji wa sera, kazi yangu kubwa ni scope niliyopewa ni kuhakikisha nasimamia utoaji wa elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita. Kazi hii ni kazi kubwa, na kama uvuvi, jambo hili ina maana sisi TAMISEMI tunaitwa kokoro. Elimu oye! Elimu oye!
TAMISEMI ni kokoro. Na ndio maana hata Watanzania wengine walikuwa wanashangaa nilipokuwa ninasoma bajeti ya shilingi trilioni 7 na bilioni 19. Kila mtu anashangaa wizara gani yenye bajeti ya shilingi trilioni 7? Hili ni kokoro ndugu zangu. Lakini tuna kila sababu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Rais ndani ya miaka 5 hii alitupa maelekezo swala zima la kuboresha elimu kwa upana wake. Elimu hii uboreshaji wake manake lazima iguse katika maeneo yote. Na haya ni manake tunatekeleza dira yetu 2025 2020.